Vipi mzee, habari za tangu jana?
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema kabisa.
Da, kwema tu, sijui wewe.
Ah, safi kabisa. Sasa bado tunaendelea na mtiririko wa story na story ndo kwanza inaanza kupamba moto. Nakumbuka tulishia pale ambapo ulikuwa ukinielezea kuhusiana na vile ambavyo ulivyorudi kutoka kule Tanga na ukakuta na hali ya mzee ikawa mbaya, baada ya kumpa na zile taarifa, kwa sababu alitegemea makubwa kutoka kwako, ikawa ndivyo sivyo, mzee mshtuko na nini akafariki, na vitu vikawa vimeenda ndivyo sivyo pale, maisha yakawa yamebadilika, yakawa sio mazuri. Nini kiliendelea baada ya pale?
Da, baada ya hapo tena pale ndugu wa upande wa marehemu baba wakagombania gombania zile baadhi za mali zilizokuwepo pale.
Mm, mm,
Kuna na baadhi za mali zingine pale bado zingine zikabaki.
mm, mm,
Kwa ndo hivyo hivyo toka pale tena da huku na huku nyumbani ndo da hali nayo ikazidi kuwa ngumu sana, yani hali tight, da mambo yani yakaja yakabana sana.
mm,
Basi ile hali tukaendaenda nayo nyumbani tu da, lakini mwisho wa siku da mimi kingine ile hali ilivyokuwa inazidi kwenda yani tight sana, ile hali mimi yani ilikuwa inanichukulia kama vile huzuni fulani hivi.
mm,
Yani nilikuwa najiona mnyonge sana da, kwa nini bora nini sasa nilivyokuwepo, yani kama vile nilikuwepo najuta da, kwa nini nimefanya vitendo kama hivi tena da.
mm,
Lakini tena huku na huku napo tena kuna siku moja nikakaa nikafikiria, sijaongea na mama hapo, nimekaa nimefikiria, wadogo zangu wakati huo tayari washakuwa wakubwa kabisa, watu wazima, wanajitambua, wanajielewa.
mm,
Hasa kama ule mdogo wangu wa kike ule anaweza yani angenipatia hata shemeji na basi hapo bado tena ikafika kipindi kama hivyo nilivyojiuliza, nikaongea na bi mkubwa, yani sikuongea naye kitu chochote.
mm, mm,
Sasa nilikuwa mtu kama vile wa kujitenga fulani hivi, wakati huo tayari nyumbani hamna kitu hivi na hivi, naona magari yametaifishwa, baadhi ya mali zimegawana gawana nini, ndugu wa baba kina mashangazi nini wanagombania gombania.
mm,
Kwa kama ni yani kama vile nilikuwa mnyonge fulani, afu kama vile nilitengwa fulani.
mm,
Lakini bado tena nikaendelea tena kuwepo nao karibu. Bado tena nikija mtaani napo tena maisha magumu mno, sijui nianzie wapi, sijui niishie wapi. Basi nikavuta picha, nikavuta taswira. Kuna baadhi ya vitu vangu kipindi kile nilivyokuwa nasoma vipo, hususani kama vilikuwepo kidogo vina thamani thamani, kuuza ili mimi nipate mtaji nifanye biashara.
mm,
Basi nikachukua ile kompyuta ambayo marehemu baba alininunuliaga mimi nilipokuwa najisomeaga someaga kipindi kile nipo shule.
mm,
Nikachukua ile kompyuta nikatafuta mteja. Kwanza kabla sijachukua nikatafuta mteja. Kweli nikampata mteja, nikamwambia bwana, mimi na kompyuta na mouse yake na keyboard, yani full nauza, na kioo fresh nauza.
mm,
Kaniambia unauza shilingi ngapi mzee? Nikamwambia wewe subiri mpaka uione.
mm,
Saa zingine labda huwezi jua hujalizika nayo, maana kitu mtu mpaka mwenyewe kiafiki. Kaniambia ya kweli.
mm,
Basi nikaenda nyumbani nikachukua kiroba, maana kulikuwepo na kompyuta, kulikuwepo na ita ile ya kuchemshia maji, nayo yote nikachukua nikatia kwenye kiroba.
mm,
Hajaniona mtu, hajaniona mama wala wale wadogo zangu hajaniona. Basi nilivyochukua nimetoka nje, tayari yule mtu kaniambia nikutane naye sehemu fulani. Kufika mpaka pale nimeenda, nimekutana naye, nimemwambia bwana, mzigo ndo huu hapa. Kaniambia vipi, mzima unawaka? Nikamwambia yani huo uko fresh kabisa, hauna bubuzi aina yoyote. Nikamwambia na nimekuletea na ita, japokuwa sijakutaarifu, hiyo mimi naiuza. Kaniambia da, mimi bwana ita mimi sina shida nayo sana, maana inakula sana umeme. Nyie si wakishua nini? Da, ananikumbusha mbali tena, mimi nazidi kama kupagawa vile, naanza kuwaza.
mm,
Nikamwambia bwana, achana na mambo hayo bwana, twende tena kwenye biashara, tufanye biashara kompyuta. Mimi unajua sasa hivi sifikiri mambo hayo tena, mimi sasa hivi natafuta hela.
mm,
Kaniambia siku hizi akili yako imepanuka nini, unatafuta hela? Nikamwambia kila mtu na mambo yake bwana, akili yangu ndio imepanuka, niache.
mm,
Basi nikamuuzia ile kompyuta. Yani mimi wakati huo tayari nishamuuzia ile kompyuta, kanipa hela, tumeagana fresh fresh. Kaniambiaje basi yapaita kuna mteja, ngoja mimi nikakutafutie. Nikamwambiaje da, yani mimi hela jinsi ninavyoitaka kwa sasa hivi siwezi nikakuachia iita. Iita mimi nitaondoka nayo, hata baadaye au kesho nitapata tena mteja. Kweli Mungu si asumani bwana. Kesho yake pavokucha nimekaa kaa, Kuna mtu kaja, unasikia sijui unauza ita sijui nini na nini. Nikamwambia unauza shilingi ngapi? Nikamtajia kiasi kadhaa. Basi kanipa na ile pale hela ambayo nilouza ile kompyuta nikajumuisha kidogo, ikaniwezesha nikapata hela kidogo ya kutosha kidogo ili mimi nifanye biashara. Nikavuta picha nikasema hapa biashara niende nikaeke maeneo gani? Nikasema hapa ngoja mimi niende nikauze chips maeneo ya mbali ambapo Kijitonyama. Ambapo hapo Kijitonyama sehemu yani center pamechangamka sana.
Mm.
Yani chips yani hapo ukiuza zinatoka. Na mimi kipindi hiko napika chips kweli, chips kinanda yani hatari.
Mm.
Yani kama yani walimu sijui nini, yani nilikuwa nawateka teka mimi wanafunzi nini, yani nawateka mimi wanakuja kwangu wanakula chips, yani chips nzuri. Basi ila hapo pembeni mimi napouza chips yani kama miguu 15 hivi, na kuna mwenzangu naye pia mtu wa Kigoma huyo Muha Mugabe wenyewe wanasema.
Mm. Mm. Mm.
Anauza chips naye miguu kama 15. Kwa kwangu na kwake yani hapajachana yani majirani yani.
Ni majirani.
Kwa mimi nikikaa namuona yule naye akikaa ananiona yule. Asa wakati navouza chips mimi unakuta yani mimi kwa siku yani chips yani nauza yani chips kama chips yai kama chips yai unakuta mimi kwa siku nauza sahani 4 chips yai, chips kavu unakuta nauza hadi sahani 8 10. Ila nikivuta taswira mwenzangu mbona anauza sana kwa siku hadi gunia 5 6 7.
Anamaliza magunia kabisa.
Anamaliza magunia. Afu ukiangalia sehemu yake loko tu pachafu pachafu nini. Pale watu wanapapendea kitu gani? Afu mbona mimi mwenyewe napika chips nzuri na kila mtu baadhi ya wateja wakija wananisifia chips zako nzuri hivi na hivi nini.
Mm.
Afu yule mbona watu wamsifii chips zake kama nzuri? Kumbe bwana kuna mtu akaja akanitonya, kaniambia wewe sikiliza, yule pale mwenzako chips anauzia ndeki. Yani ndeki manake uchawi.
Mm.
Anauzia uchawi. Nikamwambia kumbe. Yule si unajua mtu wa Kigoma Mua.
Mm.
Nikamwambia ndiyo kweli. Kaniambia ko wewe mwenyewe usilaze mguu chini. Ukikaa mpaka hivi usubirie da Mwenyezi Mungu atakupa riziki, utachelewa.
Mm.
Kwa naye kama mtu wa kutoka, jaribu hata kutoka. Mimi nikakaa nikafikiria, nikasema da, kwa jinsi yale maneno niliyoambiwa na yule mshikaji, afu simjui mimi mwenyewe anijui. Da, kwa desturi hapa jinsi ninapokuendea, mimi naweza nikasugua benchi miaka nenda miaka rudi.
Mm. Mm.
Ngoja tu nitoke. Kweli nikakaa kama siku mbili tatu hivi nikasikia habari, bwana kuna mtaalamu huyo hatari, anajua vitu noma huyo.
Mm.
Yaani huyo bwana huyo mtaalamu hata kama yani marehemu yani akiwa amekufa yani kwa mazingira ya kutatanisha yeye anamfufua.
Mm.
Jinsi ninavyosikia yani stori zake, nikasema huyo huyo mimi namng'ang'ania huyo huyo.
Mm.
Huyo mtaalamu bwana yuko Chanika huko. Chanika ndani ndani huko kuna sehemu wanapaita naniliu Chanika Tuliani huko Zingiziwa mbele huko.
Mm.
Maana ile miaka ile ya kitambo sana 2005 huko, sio mchezo huyu. Basi mimi nikaenda mpaka kwa mtaalamu yule. Kwenda mpaka kwa mtaalamu. Nimefika mpaka pale kwa mtaalamu, mtaalamu naona ananitajia shida. Naona mbona ananitajia shida afu mimi sijamuelezea shida zangu, kanijuaje?
Mm.
Na mimi kumbe kusikia vile nazidi kupagawa, nasema huyu ndo mtaalamu mwenyewe unayemtaka mimi.
Baada ya kufika tu anakuelezea kile ambacho kimekupata kabla hata wewe hujamuuliza.
Ananielezea. Nasema huku kuna mtu kaja akamwambia nini?
Mm.
Mbona ya vitu mimi naona mbona kama mapicha picha afu ndo kwanza leo nimeyaona.
Mm.
Najishangaa kwa nini? Basi naona anaendelea tu kunitajia matatizo nilokuwepo nayo. Kanitajia matatizo kibao, yani mengine mpaka sasa hivi siwezi hata nikayakumbuka. Maana kitambo sana.
Mm.
Basi afu endelea kunielezea pale matatizo yangu nilokuwepo nayo.
Mm.
Huku na huku, huku na huku. Kaniambiaje? Wewe sehemu yako ya pale unao ya biashara ni sehemu nzuri sana afu center. Afu mbona wewe uuzi? Mwenzako mbona anauza sana?
Mm.
Naona mbona anataja vitu vile vile. Yaani vitu yani pure vile vile.
Mm.
Huyu ana TV kule anaona nini? Naona bado tena anapiga nyanga nyanga zake nini, nyanga nyanga zake nini. Kaniambiaje sasa japokuwa maneno nilokuambia shida nilizokuelezea ni kweli si kweli? Nikamwambia kweli. Kaniambiaje? Eleza wewe shida zako, unataka iweje?
Nikamwambia bwana mtaalamu, cha kwanza nakushukuru, umenitajia ni vitu ambavyo ni vile vile hujakosea hata kimoja. Anabeua beua ile nini, yani ananitishia mara ile nini, yani naona kama vile mapicha picha, lakini kumbe kweli. Basi nikamtajia, nikamwambia jamii, kwanza cha kwanza napika chips nzuri, afu chips zangu mimi nataka zitoke, maana ule mwenzangu kantaiti sana, anauza yani kwa siku hata gunia 6 7, yani kawaida, afu sehemu yake loko pachafu mno. Kwa nini iwe vile, afu mimi sehemu yangu nzuri na watu mimi wanazisifia chips zangu. Namlalamikia kinoma shida zangu. Akanambiaje, koo unataka tufanyaje hapa? Nikamwambiaje, mimi nataka umzibie yule kama vile nyota, alafu unipe mimi dawa. Basi bwana mtaalamu kanambia pale sasa tayari kashanieleza shida zangu zote. Na mimi nikamtajia shida zangu. Kanambia sawa, sikiliza. Nikamwambia nakusikiliza kwa umakini. Kaniambia sikiliza kwa umakini. Nikamwambia sawa, nakupa hii dawa. Kanipa dawa kama aina tatu ambazo yani kazifungasha kwenye vikaratasi, ili mimi kichwa changu ili nisisahau. Kaniandikia mix hadi na maneno. Kaniambia nakupa hii hapa dawa. Kwanza siku ya leo kama hii leo kama yani ukifika, yani leo usifungue biashara. Alivyoniambia achana naye usifungue biashara. Ila zile pale dawa alizonipa, kanambia zile dawa nichanganye kwenye biashara yangu mimi. Zile dawa zonipa, maana kanipa dawa aina tatu. Kwa moja kanambia ni mwage mwage eneo langu la biashara.
Na eneo lako la biashara ni ya maji ama ni ya unga hiyo ya kumwaga?
Ile dawa alonipa ya unga, lakini kanambia nichanganye kwenye maji, ambapo nichukue chupa ya lita 1 niweke kwenye, nichukue ile dawa niweke kwenye chupa ya lita 1 ambayo yenye maji, alafu ni mwage mwage kwenye eneo langu la biashara.
Alafu ndo umwage mwage.
Alafu nyingine kanipa kwenye, kuna kapu langu moja naekaga hela, ambapo nikiuza naitia hela mule. Kuna dawa nyingine kanipa, kaniambia hii hapa utakuoneka mule ndani ya kapu. Nikamwambia sawa. Alafu kaniambiaje, hii hapa nyingine, dawa nyingine inayokupa hii. Hiyo nyingine kanipa, yani unga si unga, maji maji si maji, yani kama vile, yani kama maunga unga afu yameloana loana, yani mazito zito hivi. Yananukia nukia, yani yananukia harufu harufu nzuri hivi. Yani hususani hata wewe mwenyewe yani ukipewa yani unaona kama yani safi tu, yani ni kitu kizuri. Basi avuchukua avonielekeza, kanambiaje, hii hapa sasa hii ndo ya mwisho. Si zote mbili tayari nishakutajia. Hii hapa dawa nayokupa hii ndo ya mwisho. Hii hapa dawa utaenda kuweka kwenye mafuta unayokaangia viazi, ambapo ndo nini, chips. Nikamwambia sawa mtaalamu, nimekuelewa. Kaniambia sawa. Kaniambia oh, kuna kulinda mkoba sijui nini. Basi mimi yote nikamfanikishia pale nini, ile sijui kupiga mwenyewe anaita ramli, yote jumla nikamwekea. Basi nikampa pesa kwenye pembe yenyewe, nikadumbukiza kwenye pembe ile hela ya mli nyingine nikaweka kwenye chungu.
Yaani ukampa pesa.
Basi nikamuaga pale na mwenyewe kaniaga. Nikapanda zangu gari nikarudi. Maana nilidamka asubuhi sana kama mishale ya saa 1 hivi. Basi mpaka narudi nyumbani karibia kama saa 11 naye. Maana kule nilitumia muda mwingi sana wa kukaa. Afu miaka ile usafiri tabu mno. Yaani usafiri tabu kinoma yani. Basi nilivyorudi nyumbani nikalala kama vile alivyoniambia, leo usifungue biashara ila kesho inabidi ufungue biashara. Kweli kesho yake asubuhi nikawahi, nikafuatilia vile vitu nikafuatilia vile vitu alivyonielekeza, nikasema lazima nivitimize hivi vitu. Kweli vile vitu nikavitimiza, nikaanza na ile dawa kumwagia, nikamwagia ile dawa yangu ya kuwekea kwenye kapu nikaeka, ili mradi kama yani hela ni zisi, wenyewe nasema bukula, hela ni zisichukuliwe. Nikaeka viazi pale tayari vishamenywa menywa vote nini, vikakaa kwenye ndoo, vikaoshwa vizuri. Ile dawa nyingine nikachukua nikadumbukiza kwenye mafuta ambayo yaliochemka, nikachanganya na ile viazi. Viazi vikaiva vizuri. Mara kidogo Panapo majaliwa tena ishara Mwenyezi Mungu naye kaleta jambo lake, na mtaalamu pia napo kumshukuru kidogo. Ile siku ya kwanza biashara ikafunguka, wateja wakawa hivi. Nimeuza ni karibia ni nusu yani gunia. Nimeuza ni nusu gunia siku ile yani. Ishara yani nakumbuka yani da siku zile Mwenyezi Mungu da alifanya baraka zake. Basi nikafunga biashara tena, siku ikapita. Kesho yake tena napo, maana aliniambia ile dawa ni mwage kila siku mpaka itakapoisha. Ila aliniambia ile dawa ni mwage siku 7 tu. Siku ya pili yake nikadamka vile vile, nikafagia fagia huko na mwaga mwaga maji, vumbi vumbi nini natoa, kumbe na mwaga dawa zangu. Kama kawaida nikachanganya tena ile dawa kwenye yale mafuta na ile dawa yangu kwenye kapu nikaiweka mule mule. Sasa ile dawa nilikuwa siitoi tena, nilikuwa naiachaga mule mule kwenye kapu. Basi muda ukazidi kwenda, nakumbuka mishale kama ya mida kama ya saa 7 hivi inaenda kama saa 8, saa 7 kama na dakika 50 hivi, kitu kama hicho. Ilikuwa siku kama ya Jumatano mwezi wa 7. Basi kuweka vile chips tayari nishazitoa, naona tena kama kawaida yangu, napoke moyoni moyoni nasema sasa hivi biashara yangu inaanza kuchanganya, alhamdulillah. Wateja naona wanakuja, naona wanakuja masista du wakali, mablazameni, watoto wadogo wa kusoma wa shule, wazee wazee nini wote yani wanakuja, naona magari pikipiki zinapaki nini, naona watu wa mitaani maeneo yale Kijitonyama wanakuja wanasifia, da bwana chips nzuri nini hivi na hivi nini. Yule jamaa wangu wa Kigoma naona ananiangalia tu, kwa ananipigia jicho afu kama mtu kaninunia nikimuongelesha nini. Maana mtaalamu aliniambia huyo kijana huyo mwenzako unauza ne chips karibu, yani ukiona yani akikununia yani usishangae, kawaida tu. Nikamwambia sawa. Sasa mbona ninavyoendelea kuuza mbona bado tena kama vile ananinunia ananiwekea kinyongo, kwa nini? Mimi nikasema atajijua mwenyewe, mimi ngoja niendelee kupiga kazi nifanye biashara napata hela. Basi bwana, magari yakapaki, pikipiki nini, chips wakati huo tayari nishaziweka kwenye kikabati la kioo. Na hudumia watu chips nini. Zikaendaenda kama dakika 15 20 hivi. Wengine wamekula kula chips wameondoka, wengine wako pale pale. Wale waliondoka na wengine walokaa pale, naona wale walokaa pale kila mtu ana hadithi lake, anasema da mbona tumbo linaniuma sijui nini. Mwingine sijui nini, naona huyu kaachilia kula chips. Huyu mwingine kala kidogo, huyu mwingine bado kidogo amalize, wale wengine washae kuondoka. Basi tena kumbe bwana ile pale dawa nilochanganya mule kwenye mafuta, ile pale dawa bwana wale watu imewazuru, yani kama vile mganga ile pale dawa yani ameniongopea.
Amekongopea vipi? Mbona wateja walikuwa wameongezeka kidogo?
Mimi mwenyewe hapo ndo yani sasa hapo nikashangaa, nikivuta yani taswira hivi naona mbona wateja walikuwa wanakuja, alafu sometime hii nimepika chips leo watu matumbo yanawauma na wengine hadi kualisha wanaalisha. Kwa nini? Itakuwa yule mganga kaniongopea nini? Kumbe bwana kweli yule mganga tuseme kama vile avokuwa anafanya kama vile ni mtu wa kubahatisha, yani kuna baadhi ya dawa yani kaniongopea. Yani yule mganga bwana kaniongopea.
Baada ya kufanya uchunguzi ukagundua hivyo, ama yule jirani yako ambaye sasa mlikuwa mkichuana pale, labda naye alienda kwa mtaalamu wake akafanya vice versa. Sasa baada ya kuleta watu imepoteza watu na akaletea madhara kama hivyo au
Kuna kitu kingine napo tena pia vile vile yule mshikaji wangu aliyeniambia bwana wewe inabidi ushtuke uende kwa mtu fulani fulani. Nikamwambia sawa, nimekuelewa, nitatimiza jambo hilo. Kumbe yule pale mshikaji naye kumbe alikuwepo sio mtu mzuri kivile. Naye kumbe alikuwepo pamoja na yule Mua Mugabe. Kwa yule Mua achomwambia nenda kampeleke kwa yule moja mbili tatu hivi na hivi nini, na kweli kwa ndo kama vile katumia kama vile kawaita wateja, alafu mwisho wa siku wale wateja wakaja, alafu mwisho wa siku wakapotea na wakapata na matumbo ya kuwala, na ndo ikaishia hapo tena, na mimi chips sikuuza, biashara ikawa mbaya tena. Basi ndo hivyo. Ile hali mimi sikulizika nayo tena, nikakaa nikarudi tena nyumbani, nikaendelea tena kujipanga. Basi ndo hivyo tena, ukijumuisha laana ile ya marehemu baba Basi ndo kama vile naona kaa ilikuwa inanitafuna tena.
Mm.
Naona laana yani ilikuwa inanitafuna mno, kila nachoshika yani mimi kwangu naona ola.
Mm.
Basi ndo hivyo tena, nikabaki tena kama vile nimekaa tena mtoto wa mtaani tena.
Mm.
Yani nilikuwa siambiliki wala sisikiki. Kilevi chochote kinachonipitia mbele mimi ninacho. Yani hususan yani nilikuwa sichagui pombe, aina pombe yote nilikuwa nakunywa. Maana kipindi kile nipo Tanga kule na ule ndugu yangu Sabiti nilikuwa nakunywaga Serengeti Light.
Mm.
Na nilio Kestolaga. Lakini sasa hivi nipo huku ya sinywi tena na nilio Kestolaga. Yani pombe aina yoyote ile nilikuwa na inywa. Gongo sisikii na gongo, sisikii na mbange mimi.
Mm.
Na yani napuliza. Mwisho wa siku sasa nilikuwa naingia yani sasa hadi kwenye masuala ya madawa ya kulevya na popote nilikuwa na jaribu jaribu. Sigara aina yoyote mimi navuta. Yani sichagui sigara.
Laana ya mzee hiyo inakutafuna.
Laana hiyo ya marehemu baba ilikuwa inanitafuna.
Mm.
Basi tena lakini ile hali ikaendaenda ikaendaenda. Unakuta mimi narudi nyumbani one time, unakuta sielewi, nadunduliza dunduliza mule majikoni sikuti hata chochote kitu.
Mm.
Unakuta sometime yani nakaa tu nawaza, nawaza. Nikimuuliza mdogo wangu mama yuko wapi, ananiambia bwana mama katoka. Nikamwambia mama kaenda wapi? Bwana usiniulizeulize sana, mama katoka. Na kweli mama ukiangalia one time yani sio mtu wa kubaki sana nyumbani. Na kufa marehemu baba mama ndo kabisa yani nyumbani yani atulii. Yani ndo kama vile yani kapata yani uweni yani wa kufanya mambo yake tena. Mama naye alikuwa hasikii, mtu wa kutoka nje sana. Basi kumbe kitu kingine, dadangu mimi alipata bwana. Kupata yule pale bwana, yule bwana dadangu mimi anamlazimisha yule bwana, oh mimi nataka unioe, sijui nini na nini, mambo mambo kibao. Sasa yule jamaa alikuwepo kama mbishi kumuoa, ni yake tu amcheze amwache. Ila sasa dadangu kuna mtaalamu kampata. Yule pale mtaalamu katika kumpata,
Huyo bwana ambaye alikuwa anamlazimisha dada yako amuoe, alikuwa ana uwezo kidogo ama alikuwa tu amempenda tu anataka aolewe na yeye?
ehe, hilo nalo neno.
Mm.
Yule pale jamaa bwana, kusema ukweli yuko njema kwao, yani kwao kuko gudi.
Mm.
Kwanza yule pale jamaa ana mama yake yuko USA, yuko Marekani.
Mm.
Alafu yule jamaa kingine naye kama sisi tulivyokuwepo, ila yule jamaa naye kasoma naye shule za international nini, kwao naye wa kishuani. Yule jamaa kwa hela anayo, anakuta pale anakuja nyumbani na mgari mkali nini, wenyewe wanaita mipira, kaja na mpira mkali BMW wenyewe.
Mm.
Jamaa unamkuta anakula suti nini au jinsi kali. Jamaa ni mtu yani mtu wa kupendeza pendeza, kwa hela si ipo.
Shemeji yako wewe.
Shemeji yangu tena.
Mm.
Basi bwana dada kusikia vile akasema, hey, mimi sasa hivi nakomaa na huyu huyu nataka nioe. Kondo kasikia mganga. Kusikia mganga kaenda hadi kwa huyo mganga huko. Yule mganga kamwambia dadangu mimi, bwana cha kufanya ukitaka huyo hapa mtu akuoe ufanye 1 2 3 4, ambacho dadangu anavyoambiwa na mganga inabidi bwana utembee na kaka yako, ambaye kaka yake mwenyewe nani ndo mimi hapa nilobakia.
Mhm.
Mganga anamwambia itabidi utembee na kaka yako, itabidi umshawishi kwa vyovyote vile na utumie kwa njia yoyote ile, utembee na kaka yako
Wa kuzaliwa naye ambaye ni wewe.
wa kuzaliwa naye ambaye ndo mimi. Ukiangalia tena huku na huku, mimi mwenyewe sielewi, unakuta narudi nyumbani, unakuta narudi nyumbani namuona dada yani, sometimes anaingia bafuni anaoga anatoka anakula kanga moja, kanga imeloana loana. Dada mwenyewe naye nikimwangalia sometimes tena akili akili za bange, mawazo napo yanakuja finyu, lakini sometimes napotezea. Lakini siku hiyo nimekaa na hili wala lile ndani nimelala, naangalia angalia TV tu, nipo na mama pembeni, nipo na dada. Mimi ile hali sijalizika nayo, afu sielewi njia inaniuma, nikasema ngoja niondoke zangu hapa. Nimetoka nje nimekaa tena, giza lishaingia, usiku kumekucha tena, usiku umeingia tena, asubuhi yake kumekucha.
Tukaendelea kufanya fanya mambo tu pale pale. Kumbuka hapo tena sina kazi, sina mbele sina wala nyuma, sieleweki. Nipo tu yani, na ile laana inazidi kunitafuna, inazidi kuniandama. Niende wapi mimi nitaponyeka? Niende wapi mimi nitapona? Basi sistangu kumbuka hapo tayari kashaenda kwa mganga na mganga kashamuelezea vitu vote vya kufanya ili mradi atembee na mimi. Kwa dadangu kitu alichotumia kamuomba hela yule mme wake, yani yule bwana wake ambaye alomuendea kwa mganga. Kipindi kile naona hela kidogo, hela nyingi kidogo alopewa. Ambapo sistangu kanambia, mdogo wangu leo nataka nikutoe out, sijui nini na nini. Sherehe sherehe kibao, sijui nini na nini, yani vionjo vionjo vingi tu, yani leo nataka ukafurahi. Siku zote nakuona unakuwa unaboreka tu, unakaa hapa nyumbani, mtu wa unyonge tu. Leo tunamwacha mama nyumbani, sisi twende kwenye kumbi za starehe kidogo. Kweli bwana, tukatoka pale na mimi nikaoga nikavaa malonya yangu kidogo nayajua mimi. Sistangu naye kidogo alikuwa na vinguo vyake kidogo vizuri, kavidumbukia mwenyewe, kapendeza. Tukachukua taxi tukaondoka mpaka kwenye kumbi za starehe. Tukapata pale moja moto moja ya baridi. Nikawa tena mimi sichagui pombe. Ananiambia unakunywa pombe gani? Nikamwambia mimi yoyote tulete. Nikawa sasa kama vile mimi nakunywa mchanganyo sasa, yoyote inayokuja mimi nachukua napakia.
Uchagui kelele.
Sichagui kilevi. Sistangu anakunywa kunywa tu kwa kujiibaiba yani, ila naye kidogo zimemkolea. Ila sasa mimi ndo niko mbwi, yani sielewi. Kumbe wakati huo tunapokunywa pombe, sistangu yani kuna muda yani pale yani kaondoka, yani kanipotea. Mimi nikawa najiuliza kaenda wapi, naenda chooni namtafuta simuoni. Kumbe sister kaenda kuangalia sehemu nzuri ya kwenda kupumzika na mimi guest. Kumbuka hapo mimi yule nani dada yangu na mimi kaka yake. Sister kaenda kutafuta sehemu ya guest, twende tukapumzike wote. Kweli sister pale karudi, nikamwambia ulikuwepo wapi sister hivi na hivi, akili ya pombe. Anaongea ongea tu maneno maneno ambayo hayaeleweki, na mimi nikajibishana jibishana maneno hayaeleweki. Kwanza muda ushaenda tuondoke sijui nini na nini, nishalipa hela za watu, nishatumia hela nyingi sijui nini. Kweli tukatoka eneo ile ambapo tupo tunakunywa pombe kwenye zile kumbi za starehe na sehemu aloenda kuchukua chumba cha guest, yani sio mbali sana, ni karibu karibu. Yani kutembea kama dakika 4 au 5 hivi, yani karibu karibu. Basi kakodisha pale taxi tukaondoka, maana tena pombe ile kutembea tembea nini kuyumba yumba. Sister akasema tunakodisha taxi tunaenda. Kweli kakodisha, tumeenda tumefika mpaka eneo la guest, tumeingia pale ndani. Nimeingia mpaka ndani, japokuwa ni pombe ilikuwa nyingi, lakini nilikuwa sijitambui wala sijielewi. Nimeingia mpaka ndani, nimelala mule guest. Naona tumejifunika mashuka. Sasa asubuhi yake naamka najikuta niko mtupu, yani uchi wa mnyama. Nikimwangalia dadangu ninamuona yuko mtupu, yuko uchi wa unyama. Nikaguna, mbona imetokea hali kama hii, kwa nini? Naanza kujilaumu tena. Nimetembea na dadangu. Ni kitu ambacho tena nini sasa nilichokuwepo nacho, yani kiwa kinaniingia hofu sana. Kwa nini nimetembea na dadangu na kwa nini nikafanya hivi? Namwambia vipi sister, mbona kama hivi? Ananiambia bwana sijui nini na nini.
Wakati huo pombe zimekata sasa.
Pombe zimekata hiyo asubuhi saa 1 hiyo. Najilaumu sana, kwa nini nipo katika hali kama hii na nipo na dadangu na kimetokea kitu kama hichi. Ina maana mimi tayari nishatembea na dadangu tena. Basi tena tukazozana zozana pale, tukazozana zozana, kila mtu kaondoka njia yake asipopajua yeye. Mimi nikarudi nyumbani tena nikamwona mama, mama kaniuliza dadako uko wapi? Nikamwambia mimi nimemwacha huko mwenyewe sijui anakuja sijui vipi. Sijui hivi na hivi. Mara kidogo dada kaja pale. Kuja tena mimi pale sijataka nikae tena, nimenyanyuka. Nimeingia zangu bafuni, nimejimwagia maji.
Mnaoneana aibu.
Tunaoneana aibu tena.
Hadi dada naye alikuwa anakuonea aibu.
Dada yeye ananionea aibu lakini sio sana, lakini mimi ndo naona aibu sana. Maana dada tayari kashaambiwa na mtaalamu, itabidi utembee na kaka yako ufanye juu chini na usimuonee aibu sana. Kwa ndo hivyo, yani dadangu alikuwa anionee aibu sana. Kwa mimi nikaoga nikatoka nje, Nikaenda kupuliza puliza bange langu nje, kunywa kunywa tena pombe kidogo, nikarudi nyumbani tena. Tukakaa pale kidogo, muda ule kidogo kilipatikana chochote kitu cha kugusagusa cha kutia mdomoni.